Ni lazima tutumwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Usijitume mwenyewe.
Amen.
Mama mtumishi hakujituma mwenyewe kwa mtumishi Zakaria, hangekuja, angeenda kwake kama angejituma, kwa sababu Mungu ndiye alimtuma. Amefika wapi?
Hapa.
Sijui kama mnaelewa tena nafundisha sasa.
Amen.
Halo, usijitume utakufia huko, tutakuzikia huko.
Hello.
Organizer amesema ukikufia huko saidiwe bashi. Yeye amesema amefundisha vizuri naye hapa kwa kazi. 0 0 0 0. Ah, huyo wacha nyani zetu zimzike. 0 0 0. Na umekufa, unataka nani akuja kuzika? Haleluya.
Amen.
Wewe ulizikwa kitambo, maana basi ikiwa zero, wewe tayari wewe ni zero. Wewe ni maiti. Ni venye tu uko na neema kukaa na sisi. Maiti amekaa na watu. Sasa kidogo anafufuka kidogo, tunatoroka tunarudi. Basi tusiruhusu maiti kukaa na sisi, maana sisi tuko na Kristo ako hai.
Amen. Amen.
Halo,
Hello.
mnaachia nani hapa? Pastor. Pastor Timothy.
Yes.
Wanaachia nani?
Na shida.
Oh, haleluya!
Amen.
Usijitume, huduma hii sio kujituma peke yako.
Amina.
Huduma iko na mwenyewe anaitwa Yesu.
Amen.
Simba wa kabila la Yuda.
Amen.
Akinguruma sauti yake sio kama ya mbweha.
Yeah. Amen.
Haiwezi. Na sio kama zile sauti ya Yesu, sio sauti ya zile simba za mwitu.
Yes.
Zile za game park, sauti yake sio kama hiyo. Haleluya!
Amen.
Yona kwanza. Nataka tufungue hapo hiyo kitabu Yona. Kuna mtu ambaye katika maandiko, ndugu yangu mzuri, anaitwa Yona. Yona alikuwa ni nabii wa Mungu. Yona chapter 1. Utadhani naanza ni kumbe naenda kumaliza. So tuende na wewe mbio mbio. Kama uko hapo sema amen.
Amen.
Biblia inasema hivi, kuna mtu bado? Na the speaker na uja na patie makofi mazuri.
Hallelujah.
Wewe mpatie mtumishi, nilisikia umejenga.
Yes.
Umepanga kuhusu maneno.
Napanga wageni ama wachungaji kupeleka maombi mwezi wa 8.
Tupatie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Mwezi wa 8.
Yes.
Pastor, umesikia vile mtumishi amesema? Biblia inasema hivi. Lilimujia Yona neno la Bwana. Umesikia? Sio neno la wanasiasa, mtumishi.
Yes. Yeah.
Haikuwa neno kwamba la majirani. Unapata mtumishi wa mama wanakosana kwa ploti. Ukiona shida ni nini? Ati nimeamka saa 11 nikapata mwingine saa 9 ameanika kamba yangu manguo. Sasa mama kwa na leso na mama ni mtumishi. Amejifunga ile. Mama mtumishi, nataka nguo kama hii. Lakini ya wamama sio? Kama hii. Hii inaweza kuwa mzuri. Aliye anika nguo. Aliye anika tu nguo zake, mwanaume tu mzuri. Akaanika nguo kwa kamba ya bibi yangu ni nani? Na nauliza mara ya kwanza. Mara ya pili, kabla sijapanda stairs. Nani huyu? Tumevamiwa na nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba na neno la Mungu likamujia Yona.
Yona.
Wapendwa, tungoje neno la Mungu. Tungoje neno la Mungu. Wapendwa, neno la Mungu likamujia Yona mahali penye alikuwa, likamtafuta. Wanarika ambao wako hapa, tungojee neno la Mungu. Wamama ambao wako hapa, wapendwa, tungojee neno la Mungu, wazee na watoto. Linakuja hilo neno na limeshafika leo.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Likamujia Yona mahali penye alikuwa ameketi, kama alikuwa anafanya kazi, likamujia, likamtafuta.
Nataka kujua hilo neno la Mungu lilifanya nini. Maana Biblia inasema kwamba neno la Mungu haliji bure.
Bure.
Sijajua niko na muda dakika ngapi, lakini acha Mungu atusaidie.
Wewe ubiri.
Haleluya.
Amen.
Tuko hapa maana mimi kazini naendanga saa 2, natoka hata saa ingine saa 3 ya usiku. Maana najua mshahara iko pesa. Naenda kupewa pesa, nikule, nikunywe, nifanye mambo yangu ingine. Lakini tukifika kwa kanisa unasikia muda na kuonyesha pastor. Mwambie pastor, unaendelea vizuri lakini pastor jamani. Pastor time. Pastor time. Ukianza hivyo hapa time, utaniambia kama wewe ni Mungu mwenye uliumba hiyo time. Ukianza kunyanya ratiba time, time.
Unataka kwenda kwa chama.
Na nimi Haleluya.
Amen.
Ninaenda hivyo kwa sababu najua kuna wenye ndio wanafika hapo mahali penye Yona anakaa. Wameshafika. Wamemtafuta, amepotea potea. Mjilisi umefika hapo. Wewe nilikuwa natafuta. Umefika hapo mama?
Watu gani?
Umefika ama umepotea? Ama uko bado kwa baadaye? Umejua ni jirani wa Yoeli.
Nilifunua wakati nimecheka.
Ndio kafunga tena. Tena kapotea. Wana mchungaji ndio unaona ninaenda. Sio ati wao nini?
Kila mtu awe
Ninajua kuna mwenye amepotea. Hata tena nafaa achukue forward arudi nyuma. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi. Alikuwa mwana wa Miati wa Mitai. Kusema hilo neno sasa, kusema ondoka uende Ninawi. Ondoka. Neno la Mungu linapokujia linakuondoa mahali penye umekaa, linasema kwamba ondoka kisha uende wapi? Ninawi. Ondoka.
Nenda.
Nina.
Nawe.
Haleluya.
Amen.
Wimbo mzuri sana. Ondo.
Ondoka.
Toka.
Alafu
Enda
Uende.
wapi?
Ninawi.
Neno lenyewe sasa linaanza kunena. Yesu akamuujia Yona akamwambia ondoka. Ni wakati wa wewe kuondoka, kisha uende wapi? Ninawi. Good. Chapter 1. Asante, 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 good. Asante evangelist. Sasa umeshamfikia, umeshampata namba yake ya simu iko hapo. Huyo Yona anakaa hapo. Usipishe pisha, amepisha sana. Oh, ndiye anakaa hapo Yona. Ndio huyo sasa. Amepata. Yes. Mimi unajua mimi nataka nikifundisha ama nikihubiri kila mtu akue hapo. Ndio asije akasema pastor alikuja hapa na maneno yake. Thank you Ochieng. Tupatie Ochieng makofi mazuri. Kumbe naye ananifuata kama good, thank you. Mama mtumishi asante. Mama Judy uko hapo kweli? Ama watu wewe unarandaranda pale? Nimeona tu baadaye nikamuona. Good. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, sauti imerudi chini na sitahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno la Mungu liijie mtu saa hii. Naombea saa hii.
Amen.
Kwamba hilo neno likujie sisi saa hii.
Amen.
Kama Yona hajaenda, mimi na wewe tuende Ninawi.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Nikamwambia ondoka, kisha uende Ninawi.
Amen.
Yeah. Amen.
Ay. Ninaona kuna mji Mungu anataka kutupatia sisi, lakini watu hawataki kwenda hapo. Hallelujah.
Amen.
Pale Ninawi shida ilikuwa ni nini? Biblia inasema hivi. Aya. Na mji ule mkubwa, Ninawi haikuwa kijiji, ilikuwa ni mji mkubwa. Na Biblia inasema hivi, verse 2. Aya. Ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele. Ufanye namna gani?
Ukapige kelele.
Sijasikia hapa mtu akipiga kelele hata moja. Lakini wanangoja tu siku yenye women rep atakuja hapa.
Yes.
Najifunga leso. Utasikia mama Juda. Sasa namwambia piga kelele hapigi. Sasa sasa amenyamaza tu. Lakini wakati
MCA.
mama mtumishi. Mama women rep anakuja hapo. Mama Juda anasema huyu anakuanga sister yangu tulisoma na yeye. Alikuwa sister yako wapi? Alikuwa sister yako wapi? Sababu unataka akupatie pesa. Anasema ule mama anapiga ile ile akuje nipatie 500. Tena anaongoza. Tena ongeza 500. Anaendelea. Akuje tena. Sasa mimi nimesimama sisikii vigelegele. Sisikii vigelegele na ni sawa tu. Na mimi niwaletea kitu zaidi na hiyo.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Unajua neno la Mungu haifai tung'ang'ane nalo.
Ah ah.
Maana linakaa ndani mwetu.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Enda Ninawi,
Yeah.
Mhm.
mji mkubwa.
Yes.
Mji mkubwa. Wapenda, sisi sio wadogo. Na sisi kwanza ni kwamba sisi hii kanisa ni kubwa sana.
Mm.
Na wacha niwaambie, usikompei kanisa hii yenye tumekaa hapa na kanisa la Manyuru hapa.
Yeah.
Ukitaka enda ukae kwa Manyuru, uone kama utakutana na Manyuru, msalamie venye naenda kusalamia pastor wangu hapa. Pastor ndio nimemsalamia, nimesalamia Shadrack kidogo deacon wangu, nimesalamia huyu ni Zakaria. Nimesalamia Zakaria deacon wangu na nimesalamia organizing secretary. Toka hapa enda kwa Manyuru, enda umsalamie kama wewe ni mwanaume ama kama ni mwanamke. Enda.
Amina.
Enda, tumekutuma enda.
Mm. Mhm.
Ambuka hapo useme mimi ni mwinjilisti, wacha nisalimie kwa apostle. Utaambiwa kabla kwa gate tu pale unasikia majina yako ni ngapi? Matatu. Sema majina ehe. Alafu unataka aje kukutana na mtumishi. Baada ya kukutana na mtumishi ni 5,000 ndio hiyo. Uweke hapo 5,000. Kama hutaki enda ucheze na watoto wenzako wanataka huko nje. Huko mchezo. Hapa mtumishi ametuweka huru hapa free. Watumishi hapo ukikuja Shadrack ukimtafuta unampata.
Kweli.
Alafu mnaenda pale unakutana na secretary. Mama mtumishi ndio secretary. Anakuuliza shida yako ni gani? Namwambia tumbo inauma, miguu inauma. Kumbe mtumishi anasikia huko. Ukifika anasema hata ngangani, anasema hapo tayari ameshasikia. Wewe unaenda ati naenda mtumishi anione.
Ndio kuona.
Na ameshaambia secretary wake na ako connected na yeye. Anaambia huyu anaitwa na Pastor Newton na kutoka Kibera, shida yake bibi amemtoroka mara tatu akirudi akienda.
Mhm.
Sasa mtumishi anakaa hapo sema anasikia. Come, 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 come. Kijana wangu dakika moja tu, kuja dakika moja. Tumpatie makofi. Ndio kijana wangu naye ni mpole sana. Kijana wangu huyo, hao ndio vijana. Ochieng.
Eh.
Train huyu.
Eh.
Train tena huyu.
Yeah.
Bodyguard wamejaa hapa pasi.
Wengi.
Huyu naye amenichanganya. Naye tena ni mrefu kuliko jameni. Shida ni nini? Mama mtumishi, hawa watoto nawalisha nini?
Nakula mrenda.
Murere.
Tumpatie makofi mazuri huyu mtumishi bwana. Haleluya.
Amen.
Amen.
Unasikia mtumishi amesimama anasema come. Sasa huyu ndio mimi. Anasema wewe bibi yako amekutoroka, majina yako ndio Pastor Newton. Yes, haleluya mtumishi God. Anakuambia bibi yako ameenda mara 13. Ah, haleluya, umeanguka chini popo popo. Mtumishi ndio kae chini asante. Tumpatie, unaitwa nani? Clinton. Ah, Newton Clinton. Kumbe tuna majina inaendana tu. Ai. Huyo ni mtumishi ataanza kuhubiri hapa.
Eh.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen.
Unaenda unaanza kudanganywa.
Eh.
Umetoroka hapa pasa, unaambia pasa nimepata kanisa kubwa. Unadanganywa kule. Mwinjilisti.
Mm.
Kuja hapa tukupatie dawa.
Mm.
Dawa ni Yesu.
Yes.
Amen.
Yeah. Mm.
Haleluya.
Amen.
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 Yes.
Oh, haleluya.
Amen.
Amen. Eh.
Mm.
Fanyeni tu michezo, mimi ikifika tarehe 31st ndio sanda yangu ya ngapi?
Unaenda.
Ya Mungu.
Ya mission, mimi nafurugana virago zangu. Narudi mahali nilitoka.
Taweni.
Naenda. Ocheng na sana sikuona. Lakini leo umekuja, tupatie Ocheng makofi, nimefurahia sana. Ocheng hapo umeniangusha tu wokovu ni kuna madam umekuja ukatuambia alikuwa ameniepa kidogo, Mungu amemrejesha. Tena nimeona tena amekuepa. Ama ameenda hapo basi. Ocheng, inafaa tuombe Mungu sana bwana. Inafaa tuombe Mungu sana. Haya.
Mm.
Vichwa ngumu ni wasomi kuliko hata Mungu mwenyewe.
Mm.
Wako na mahekima zao.
Mm.
Wakishavaa vile nimevaa. Mama ni mtumishi ananiambia tafadhali.
Ondoka hapa wewe, kaa hapa, diko ninafaa kae hapa. Mwambie unaniongelesha kama nani? Wewe ndio pastor.
Yeah.
Wanaotumwa nao wako na kiburi. Utawaona hapa, hako hayuko mbali na sisi. Huyu unaona, kwa hiyo Yona mahali tunakaa hapa.
Amen.
Tutamuona tu.
Yes.
Verse 3 Biblia inasema hivi. Yona ametumwa Nineve, uweke hiyo kwanza kwa akili. Lakini yeye alipoamuka, sikia Biblia inasema hivi. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tarshishi na Nineve ni mji tofauti. Haleluya.
Amina.
Kuna watu hawataki kusikiliza sauti ya Mungu. Hawataki kusikia sauti ya Mungu. Bado Mungu hajakamilisha na wewe umeshaondoka. Unaondoka unaenda wapi?
Huh? Arudi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi ambao tuko hapa tutaondoka. Sisi tuko wenye tuko hapa tu. Nani anataka kuondoka hapa?
Yes.
Nione. Basi. Sasa sisi hatutaondoka, si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Biblia inasema kwamba Yona akaondoka. Kusikia alisikia neno la Mungu, lakini wakati wa kutenda akabadilika.
Hakutenda. Yeah.
Sasa aende Nineve. Aliyenena na yeye alimwambia ondoka vile Mungu amenituma hapa. Haleluya.
Amen.
Mimi hata nikuja hapa nipate mmefunga, nitakaa hapa mpaka masaa ibada itaisha. Nitakaa hapa pastor kwa mlango, nikimaliza mimi naenda. Siendi mahali popote.
Yeah.
Sitaingia mahali popote, nitakaa hapa. Kwanza kuna nyumba walikuwa wamenifungulia hapa. Kuna nyumba ilikuwa hapa imefungua. Nikasema sijui niingie nianze tu maombi. Nikasema nani ataniuliza swali na simjui vizuri. Nikashika. Nikasema Mungu hakunituma kwa hiyo nyumba, alinituma hapa.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Yona akaamuka akasimama kama mwanaume. Akasema kama ni bibi niko na yeye, watoto niko na yeye, mali niko nayo. Sasa mimi siendi Nineve, naenda wapi? Tarshishi. Pastor, kuna wale watu ambao ulianza nao huduma. Wengi walikutoroka, si ndio?
Yeah.
Hawako hapa. The main founders hawako hapa. Mungu aliwaleta hapa Nineve na wakaamua hapana. Ai, ni hapa nitaka. Ai, hapana. Ai. Na tuko tu hivi. Akasema hapana, wacha tuende Tarshishi. Haleluya.
Amen.
Lakini nataka nikuambie kitu kimoja. Hauwezi ukaondoka kwa mipango ya Mungu.
Amina.
Amen.
Ai, hauwezi.
Amen.
Bwana Mungu sio kama government. Hiyo utasimama useme Kasongo one term. Na wanaleta Subaru wanakuchapa kidogo tena unarudi unasema Kasongo one term. Hakuna. Bwana sasa.
Amen.
Wapenda, Mungu sio baba yako na mama yako na nyanya yako.
Amen.
Mungu anabaki kuwa
Mungu.
Yeah.
Umuite baba ukose kumuita baba hanako shida.
Amen.
Anaweza kafanya kazi pasipo wewe.
Yes.
Huyo ndio Mungu.
Yes. Amen.
Hai.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Amen. Kweli.
Watoto waende shule wakose, Mungu hanako shida. Wewe mwenyewe ndio unajua hapo ulipotea. Inafaa uende Nineve, unaenda wapi? Tarshishi. So Mungu akikuangalia anashangaa, angalia sasa. Angalia huyo.
Kweli.
Yona akakataa mipango ya Mungu. Akaamua kwamba mimi nitaenda Tarshishi. Maana kama ni pesa za kuchukua boti alikuwa
Nayo.
na siende Nineve, naenda Nineve kufanya nini? Lakini nataka tuone Mungu naye alifanya nini. Haleluya.
Amen.
Wapenda, Mungu ni Mungu.
Yes.
Nataka kila mtu aseme Mungu ni Mungu.
Mungu ni Mungu.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Alichoanzisha Mungu mwenyewe, alichokianzisha, anasema tena yeye mwenyewe atafanya namna gani?
Yeah.
Atakikamilisha.
Atakimaliza.
Glory to God.
Amen.
Na Biblia inasema hivi. Oh. Sasa Biblia inasema pale verse 3 hapo tu kwamba lakini Yona akaondoka akakimbilia akimbilie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Kanisa, ukitoka katika malengo ya Mungu umejiepusha na uso wake. Naye Musa alisimama akasema, Mungu, kama umenituma pale Israeli, pale Egypt, pale kwa Misri, tunapoondoka hapa tunataka uso wako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yona anatoroka uso, Musa anatafuta uso. Yona anatoroka uso. Wewe ukitoroka uso wa Mungu haina shida. Juda anaanza kukimbilia hiyo uso, anaitafuta. Sema Mungu, hiyo uso wake inakaa wapi? Haleluya.
Amen.
Yona akaepuka, akajificha kwa uso wa Mungu, akadhani kwamba ameweza, na hakujua kwamba jicho la Mungu sio kama letu la wanadamu.
Yes.
Mungu haoni Nineve peke yake, anaona kila mahali.
Yeah.
Amen.
Tumpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Oh, haleluya!
Amen.
Inaongelesha watu ambao wametafuta uso wa Bwana wako hapa.
Amen.
Usitoroke uso wa Mungu.
Amen.
Wakati unakataa kuja katika ibada, umeepa uso wa Mungu.
Yeah.
Haleluya!
Amen.
Wakati unaamua kwamba leo Monday sikufua, Tuesday sikufua, Saturday sikufua, leo ndio Sunday yangu, nataka nipalishi kanisa. Wanasema waimbaji wakuje na mimi sitaenda sababu nitakuwa nimechelewa. Nikufua tu manguo pole pole nikiimba ni wewe. Aliyekudanganya kwamba ukifua manguo kiimba ni wewe. Sasa wengine wanakaa Rose Muhando. Rose Muhando sasa Juda tu asema anaanza na ile ya nibebe, nibebe. Aya, sikia, hiyo ni hii ni kifua anaweka tune. Sasa ako tu unasikia nibebe, nibebe, anakula kama akifua, anaona ibada yangu ilikuwa mzuri. Wapendwa, wewe umetoroka uso wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Wengine wakati kimeumana kwa nyumba unasikia ameweka tena Rose Muhando, nimekukimbilia ewe Bwana. Oh, hiyo mimi inanigusanga moyo. Wewe rejea katika uso wa Bwana.
Bwana.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, usitoroke uso wa Bwana.
Yes.
Anasema kaeni ndani na yeye ndani.
Yangu. Mwangu.
Ngoja, Mungu anakaa wapi?
Ndani mwangu.
Na mnaposema Mungu ako mbinguni mnamaanisha nini? Tafuta huyo mtu. Kuna mtu anasema Mungu anakaa wapi?
Mbinguni.
Sasa nimeuliza hivi swali. Biblia inasema kaeni
Ndani
Mwangu.
na yeye Ngoja.
Ndani yetu.
Mungu anakaa wapi?
Ndani yetu.
Tena mmeruka, tena sio mbinguni. Pastor, hii class ni mzuri. Mnaruka. Mtumishi. Mungu anakaa wapi? Amena. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana, wacha nikwambie kabla sijaendelea na Yona huyu. Mungu aliangalia mahali pa kukaa akakosa.
Yeah.
Kwanza akakosa. Maana alipoumba ulimwengu na dunia na kila kitu na mbingu, akaangalia akaona hapana, sitosheleki. Akaumba panya zikaumbwa, ng'ombe, kobe, ama kidudu taja nani? Huyo tu fikiria nani mwingine? Mungu akaumba, lakini akaumba mpaka miti, akaumba mpaka miti. Lakini sikia, bado hakusikia ako sawa mpaka alipoumba mwanadamu akasema, sasa kwa mwanadamu